Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Watukufu wana darasa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la fiqhi tukiwa hapa Kidoti Markazi ndani ya msikiti wa Ijtimai. Tunakusihi ndugu mtazamaji mpenzi wa somo la fiqhi kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah kheri kubwa itapatikana. Na ikumbukwe kwamba bado tunaendelea na babu janaizi, mlango ambao unahusiana na masuala mazima ya maiti kabla ya kufariki hadi kuzikwa. Na tukiwa tuna kitabu hiki Muqaddimatul Hadhramiyya, na tukiwa tunaondokea faslun fil kafani, kwamba faslu yetu ya leo itakuwa inahusiana na swali zima la kumvisha sanda maiti, kwa maana somo letu litahusiana na namna ya kumvisha sanda maiti. Wa aqallu lkafani, na uchache wa kumvisha sanda maiti, thawbun satirun lilaura, ni kumvisha nguo yenye kustiri uchi, ile sehemu inayozingatiwa kwamba ni uchi kwa mwanamme na kwa mwanamke pia, yote iweze kusitiriwa. Hii ni uchache. Wa aqallu lkafani, na uchache wa kumvisha sanda maiti, thawbun satirun, ni nguo yenye kustiri lilaurati, uchi wake, kwa upande wa mwanamme na mwanamke. Tumefahamiana? Wal aula, na ubora zaidi, lirajuli, kwa mwanamme, thalathu lafaifa, matanga matatu, wengine huita majamvi matatu, yani mashuka matatu. Wal aula lirajuli, na ubora zaidi kwa mwanamme kuvishwa sanda, thalathu lafaifa, ni kwa matanga matatu, au wengine huita majamvi. Na kwa sababu tu Mama Aisha radhiyallahu anha amesema kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama kufina fi thalathati athwabin yamaniya, amevishwa sanda kwa nguo tatu za Kiyemen, bidhun, nyeupe, umefahamiana za aina ya pamba pamba hivi, laisa fihinna kamisun wala amama, hamna ndani yake kanzu wala kilemba. Kwa hiyo sanda ya mwanamme kiukamilifu, yani kiubora, ni matanga matatu, na ndani yake isiwemo kanzu wala kilemba, iwe ni pande tatu za nguo ambazo zitaweza kumstiri hatua kwa hatua, kwamba la mwanzo litamstiri na la pili litaendelea hivyo na la tatu litazidi kukamilisha. Wal aula, na ubora zaidi, lirajuli, kwa mwanamme, thalathu lafaifa, matanga matatu, au wengine huita majamvi matatu, au wengine huita mashuka matatu, kwa sababu lafa asili yake amezungusha, kwa hiyo ni ile nguo itakayomzunguka yote. Tumefahamiana eh? Walilmar'ati, na kwa mwanamke ubora zaidi kumvisha sanda, khamsatun, kwa nguo tano, ni kumvisha sanda kwa nguo tano.
Wajibu tumeona katika kumvisha sanda mwanamume na mwanamke ni nguo itakayositiri uchi wake, lakini kuna ule ubora ambao ni ukamilifu. Kwa mwanamume ni nguo tatu, matanga matatu, walilmar'ati, na kwa mwanamke khamsatun ni matanga ni nguo tano. Khamsatun ni nguo tano. Kwanza izarun, shuka, thumma kamisun, kisha kanzu, thumma khimarun, kisha shungi, thumma lifafatani, kisha matanga mawili. Wanawake wengi wanapokuwa wako hai Waislamu, wanawake wengi Waislamu wanapokuwa wapo hai huona shida sana kuvaa vazi lao alilowatakia Mungu kwa uhai na umauti, nalo ni vazi hili la shungi na hijabu, ndilo vazi lao kwa uhai na umauti. Sasa ikiwa kwenye uhai wake hataki kuvaa, basi atakuja kuvishwa kwa lazima siku atakayokufa. Sasa tunasema walilmar'ati, na kwa mwanamke ubora wa kumvisha sanda khamsatun, ni kwa nguo tano, izarun, shuka, thumma kamisun, kisha kanzu, thumma khimarun, kisha ushungi, thumma lifafatani, kisha matanga mawili. Kwa hiyo nguo anazovishwa mwanamume kiukamilifu kwa ajili ya kuzikwa ni nguo tatu, na kwa upande wa mwanamke ni nguo tano. Tumefahamiana vizuri hapo? Na hii kuvishwa yule mwanamke matanga haya mawili ambayo ndio yataenea kiwiliwili chake chote, ma lam takun muhrima, muda wa kuwa si mwenye kuhirimia hija. Ma lam takun muhrimatan, muda wa kuwa si mwenye kuhirimia hija au umra. Ikiwa alikuwa ni muhrima, basi uso wake utaachwa wazi. Tumefahamiana eh? Kwa mwanamme yeye kama amehirimia hija umra akafa kwenye harakati ile hajamaliza, basi kichwa chake kitaachwa wazi, na kwa upande wa mwanamke uso wake utaachwa wazi. Kwa sababu gani? Siku ya Kiyama, kwa mujibu wa hadithi, watafufuliwa hawa wakiwa ni mulabbia. Mtu aliyekufa katika ihramu ya hija umra, basi akitoka kaburini tu siku ya Kiyama ataona kama yuko kule Maka. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo atakuwa labbaik Allahumma labbaik, kumbe siku ya hesabu. Kwa hiyo huyu mwanamme yeye hafunikwi kichwa, atazikwa kichwa kiko wazi. Tumefahamiana eh? Sanda atavishwa kama kawaida, ikiwemo hiramu zake, si vibaya kuziongezea mbili zile na moja. Lakini mwanamke atavishwa sanda kama kawaida, kwa vile sanda ni nyeupe, atavishwa sanda nyeupe tofauti na zile nguo anazohijia kama baibui nyeusi au rangi nyingine. Lakini uso wake utawekwa wazi, sababu akija akitoka kaburini tu atatoka mulabiatan. Kwa yule mwanamume atatoka mulabian akiwa ni mwenye kuleta talbia. Walbayadhu, na nguo nyeupe, walmaghsulu, na zilizokoshwa ambazo zitavujisha usaha haraka, walkutunu, na za aina ya pamba, aflalu, ni bora zaidi. Walbayadhu, na sanda ile nyeupe, walmaghsulu, na iliyokoshwa ni imefuliwa kidogo, zile nyuzi zishatanuka tanuka. Walkutunu, na aina ya pamba, aflalu, ni bora zaidi. Tumefahamiana eh? Na hayo yamethibiti kwa hadithi aliyopokea Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kala kwamba Mtume amesema, vaeni nguo zenu nyeupe, vaeni nguo zenu nyeupe, fa innaha min khairi thiyabikum, kwa sababu nguo nyeupe ndiyo bora ya nguo zenu nyinyi Waislamu. Haikatazi kuvaa kanzu hata nyeusi. Tumefahamiana, kilemba cheusi Lakini Mtume kahimiza, vaeni nguo zenu nyeupe, fa innaha min khairi thiyabikum, kwani hizo ndiyo bora ya nguo zenu. Wakafinu fiha mautakum, na wavishieni sanda hizo maiti wenu. Tumefahamiana eh? Wakafinu fiha mautakum, na wavishieni sanda nguo hizo nyeupe maiti wenu. Hivyo ndivyo ilivyothibiti. Lakini vile vile wayubakharu lkafanu, na hufukizwa ile sanda biudin, kwa udi. Wayubakharu lkafanu, na hupigwa bukhuri, yani hufukizwa ile sanda kabla hajavishwa maiti, biudin, kwa udi, ili kutia nguvu kiwiliwili chake na kuondosha vidudu haraka kule kaburini ambavyo vitaweza kumla, lakini vile vile watakrima lahu, na kumkirimu. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo ile sanda inatakikana itiwe bukhuri, wala isije katiwa ubani. Kama hapana, bora kama hapana utumie perfume inayofanana na udi au iwe basi, lakini isije ikatiwa ubani. Mtu nguo yake anataka kuendea Ijumaa, mahali muhimu itiwe ubani, ataridhika? Ngao utaonekana vipi? Utaonekana ulikuwa ukizingua wewe au vipi? Ulikuwa ukipandisha shetani. Kwa hiyo isije ikatiwa ubani. Wa yubakharu lkafanu, na hufukizwa ile nini sanda, biudin, kwa udi, ili kutia kinguvu kiwiliwili cha maiti na kuondosha vijidudu kule kaburini, mafunza kumla haraka, lakini vile vile na kumkirimu. Tumefahamiana eh? Lakini tu tanbihi, atakapokufa akiwa amehirimia hija umra, basi itaharamishwa vile vile kumtia manukato, yani ile sanda isifukizwe. Tumefahamiana, wala isije ikawa ni nguo ya kushona kwa mwanamme. Tumefahamiana eh? Na kama tulivyosema, kichwa cha mwanamme kisije kikafunikwa na uso wa mwanamke usije ukafunikwa. Wayubakharu lkafanu, na hutia bukhuri, yani hufukizwa sanda, biudin, kwa udi. Udi yote unajulikana, na udi ni bora ya manukato ambayo hayakeri watu wengi. Wal aflalu, na ubora zaidi. Maneno yake mafupi mafupi huyo, eh? Kwa urefu murejee kule kwenye muhtasari ya mikarara yetu ile, lakini humu maelezo ni mafupi kwa sababu anaruka mapande mazima mazima msanifu huyo, kwamba kuna mambo mengi hapo hayajatajwa. Usome vitabu vingine ili uweze kuyajua. Wal aflalu, na ubora zaidi, an yahmila aljanazata, kulichukua jeneza la Muislamu, khamsatun, watu watano. Ubora zaidi kulichukua jeneza la Muislamu watu wangapi? Watano. Hapo litakuwa limepata amani zaidi kutokana na kuanguka. Ama pale litakapokuwa limewekwa ndani ya gari, tena ndo lishawekwa, na hapana kizuizi jeneza kulichukua kwa gari, japo ikawa ubora zaidi ni kulichukua lile jeneza kwenye shingo za watu ili ipatikane ujira mzuri wa kufuata lile jeneza. Lakini kama itakuwa mahali pa kuzikwa ni mbali, basi hamna tatizo lile jeneza kulichukua kwa gari, kwa sababu fayashuku alhamlu, itakuwa ni tabu ile kuchukua, alal mushayiina, juu ya wale washindikizaji, itakuwa ni shida. Kwa hiyo wal afdalu, na ubora zaidi, an yahmila aljanazata, walichukue lile jeneza khamsa, Watu watano. Tumefahamiana eh? Watu wangapi? Watano. Wawili watakuwepo wapi? Na wawili wengine watakuwepo wapi? Watano
Kati
atakuwepo wapi?
kati
Kati ya wapi hapo? Kwamba akae chini huku atie kichwa au kati ya wapi? Maana hujaeleza
pembeni ya ile jeneza, lakini kati ni kwa huko nje.
kwa nje. Kivipi hivyo? Hatuja kuelewa.
Mfano ndo mmoja yuko huku, mmoja huku, mmoja huku, yeye akae hapa kati na kati,
Kati na kati ya baina ya nyuma na ya mbele, au kati na kati vipi?
katika baina ya nyuma na ya mbele,
Ndiyo, akae upande gani?
wa kulia.
Haya. Wal aflalu, na ubora zaidi, an yahmila aljanazata, walibebe lile jeneza, khamsatun, watu wangapi?
Watatu.
Watano. Lakini linalozingatiwa ni kadiri ya haja tu. Mimi jeneza yenyewe dogo au zito, wataongezeka kwa mujibu wa haja. Walmashi qudamaha, na kuenda mbele yake, wa bikurbiha, na kwa karibu yake. Tumefahamiana? Wal aflalu, na ubora zaidi, an yahmila aljanazata, walichukue janaiza khamsatun, watu watano. Walmashiu qudamaha, na kwenda mbele ya janaiza, kwamba nao watakuwa wanalifuata lile wanalishindikiza. Wa bikurbiha, na kwa karibu yake, kwa maana walio mbele muda wa kuwa wakigeuka wanaliona, wanalishindikiza janaiza, watapata sunna ya kirati moja. Tumefahamiana? Na wale walio karibu yake, nyuma, mbele, wote wale watakuwa wanalifuata kwa mujibu wa hadithi, kwamba alikuwa anaonekana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara nyingine anakuweko mbele, mara nyingine anakuweko nyuma, na wale watakaokuwa kulia na kushoto wote wanazingatiwa kwamba wanalifuata. Na hii ni sunna kwa wanaume tu. Tumefahamiana? Isipokuwa Imam Malik ipo kauli inaonekana kwamba ameruhusi kwa wale walioguswa sana na msiba katika wanawake wanaweza kulifuata, lakini hii kauli haikuwa na nguvu, sababu wanawake wakifuata jeneza huenda wakaondosha yale malengo yaliyokusudiwa, nayo ni kuzingatia lile tukio. Lakini pia wanawake huogopewa wao kulia, tumefahamiana, au kuzungumza au kuja kukashifika sehemu ikaleta fitina kwa washindikizaji. Kwa hiyo wanawake ni haramu kufuata nini janaweza, lakini hiyo kauli ipo inayoruhusi kwa upande wa madhehebu ya Maliki kwa wale ambao wameguswa sana na ule msiba. Tumefahamiana? Kwa hiyo inasuniwa kufuata jeneza kwa wanaume, na hii ni haki ya kila Muislamu juu ya Muislamu mwenzake kwamba atakapokufa amshindikize. Si lazima awe jamaa yako wa karibu au uwe ulikuwa unamjua, kwa sababu Barau bin Azibi radhiyallahu anhu amesema kwamba amarana nabiyu sallallahu alayhi wasallam bisab'in, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuamrisha mambo saba, wanahana an sab'in, na akatukataza sisi mambo saba. Amarana, ametuamrisha sisi bitibai ljanaizi, kufuata janaiza, wa iyadati lmaridhi, na kwenda kumjulia hali mgonjwa, wa ijabati addai, na kuitikia wito wa kheri kwa yule mwenye kukuita amekualika shughuli, Wa nasri almadhulumi, na kumnusuru mwenye kudhulumiwa, ufanye njia yote japo dua. Tumefahamiana eh? Lakini wa ibrari alqasami, na viapo vile ambavyo mtu atakuwa ameapa, basi ajue kuna haki. Kama ni kwa upande wa kuvunja, basi afuate sheria za uvunjaji wa kiapo chake au utekelezaji. Lakini waradi salami, na kurejeza salamu. Umekakusalimia mtu unairejeza salamu kama alivyosalimia au kwa vizuri zaidi. Watashmiti la atisi, na kumwombea dua mwenye kwenda chafya. Lakini baadhi ya hadithi kwamba haqul muslimi ala almuslimi khamsun au situ, lakini kwa riwaya hii nyingine iliyozunguka hivi ndo kuna nasrul madhulumi ibrari alqasam. Umefahamiana eh? Kwa hiyo kulifuata janaiza ni haki ya Muislamu dhidi ya Muislamu mwenzake na ni sunna kwa wanaume. Kwa hiyo walmashi kudamaha, na kuenda mbele ya lile janaiza, wa bikurbiha, na kwa karibu yake. Na ifahamike kwamba mwenye kulifuata janaiza hadi maiti akazikwa, janaiza la Muislamu hupata kirati moja. Na akaulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, hiyo kirati moja ni kama nini? Akasema ni sawa na mfano wa jabali kubwa. Kwa maana ukilipwa kirati mbili ni kwa pale utakapomswalia hadi ukafuata jeneza mpaka kuzikwa, hapa unaandikiwa kirati mbili kamili. Na kirati mbili, mathalu jabalaini ladhimaini, ni mfano wa majabali mawili makubwa. Au kwa riwaya nyingine kirati moja ni sawa na mlima Uhdi. Mlima Uhdi ni mkubwa, kwa hapa unaweza ukakurubia mkwajuni huko, umekwenda juu kiukubwa kwanza pia, halafu mrefu. Tumefahamiana eh? Lakini vile vile wal ishra'u isra'u
Isra.
kuna makosa ya nini? Wal isra'u biha, na kwenda haraka na hilo janaiza. Wal isra'u biha, na kwenda haraka na hilo janaiza. Mwendo wa kwenda kumzika maiti hautegemei kwamba wengine wanaumwaumwa watu wazima tena lipelekwe kwa mujibu huo. Linapelekwa kwa mwendo wa haraka, atakayeweza aweze, huo hawezi si lazima. Sio kwamba lipelekwe kama labda watu sijui wanaenda wapi, maana wanaenda harusini hukazana. Tumefahamiana. Wal isra'u biha, na kwenda haraka nalo. Usiwe mwendo wa mbio, lakini usiwe mwendo mdogo mdogo, mwendo wa kutoka toka jasho, kwa sababu yule huwa sasa mnampeleka kama ni maiti mwema, mnampeleka mazingira ya kiharusi harusi, msimcheleweshe kwenye kiwanja chake cha pepo. Na kama ni mbaya, basi ndio itakuwa mnamkimbiliza kwenye chaguo lake, akakutane na shimo katika mashimo ya moto. Kwa hiyo janaiza linasuniwa lipelekwe mwendo wa haraka. Haraka inajulikana, sio mbio, ni mwendo wa kuchangamka, jasho jasho likasogea kidogo. Tumefahamiana vizuri hapo. Wal isra'u biha, na suna vile vile kwenda haraka pamoja na hilo janaiza, kwamba ni sunna. Na inakuruhishwa kwa vile vile kupanda mnyama kwa yule ambaye hana dharura, au kupanda chombo Kwamba anakwenda kuzika mahali sio mbali, alafu akapanda chombo. Tumefahamiana eh? Kwamba imethibiti hadithi kutoka kwa Thaubana radhiyallahu anhu anasema, siku moja tulitoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuzika, akawaona watu wamepanda. Fakala, akasema, ala tastahiyuna, jamani hata hamuoni haya? Inna malaikata Allahi ala akdamihim, malaika wa Mungu wanakwenda kwa miguu yao. Wa antum ala dhuhuri dawabi, na nyinyi muko juu ya migongo ya wanyama, hamna haya. Ina maana kwa mujibu wa hadithi hii tumefahamiana, ambao kaipokea nani, Ibn Majah na Imamu Tirmidhi pia, inaonyeshea kwamba watu wanapokwenda kuzika, kama itawezekana kwenda kwa miguu, basi wote waende kwa miguu kama hakuna dharura. Kuna dharura, basi naweza kupanda chombo, kwa sababu na malaika na wao huwa wanafuata. Sasa iwe malaika wanakwenda kwa miguu, wewe umepanda mnyama. Ndo Mtume akawauliza, jamani, hamuoni haya kwamba lile jambo lilikuwa ni kosa? Lakini kama tulivyosema, ikiwa wanakozikwa maiti ni mbali, hakuna tatizo kupanda mnyama ili wasipate tabu wale washindikizaji, kwa maana hakuna tatizo kupanda gari Vespa kama tunavyoona maeneo mengi hasa ya mijini. Tumefahamiana hapo eh? Lakini haitakiwi mwendo wa mbio mbio. Watu hodari kwa kuchukua jeneza ni watu wa Kivunge. Umewahi kuona watu wa Kivunge wanapolichukua jeneza, basi kama huna mazoezi utakwenda mbio, spidi ya kweli ile ndio spidi inayotakiwa. Ina maana kila ambao hawajajua kwenda mwendo wa jeneza, basi waende maziko ya Kivunge. Tumefahamiana eh? Kwa huku kaskazini inaongoza katika uendeshaji unaotakiwa kwa jeneza ni mwendo ule wa haraka haraka, isiwe mbio lakini wa haraka, ambao hauzingatii wale wazito, wagonjwa au wengine wenye dharura. Tumefahamiana eh? Wayukrahu laghatu fiha, ni karaha kupiga makelele ndani yake, kwamba jeneza imechukuliwa tena wakaiko watu wanazungumza mambo ya kidunia, pengine unapigwa simu, kwanza niko mazikoni na kwenda hivi ndo nafuata jeneza. Haya hayatakiwi. Wayukrahu laghatu, inakuruhishwa kupiga makelele fiha, kwenye hilo janaeza wakati limechukuliwa, haitakiwi, kwa sababu muda ule ni hali unaotakikana kufikiria mauti na aliyo baada yake. Na uzuri simu ufunge, kwa sababu kuna mtu mmoja alikuwa akachukua janaeza na yuko mbele kule kwenye mkono mmoja ule wa shoto au wa kulia, basi ana msimu wake mkubwa, kachukua janaeza, basi msimu ule ukapigwa, tunao mti tunao, tunao mti tunao, twende zetu polepole, tuka nini eh? Sasa anataka janaeza aiache na mwendo mkubwa, ya simu alitupe. Tumefahamiana, na akilitupa atakula hasara, hata hailipi hiyo kuchukua janaeza. Sasa ikawa watu wanataka wacheke, hapa chekeke, simu lake linakariri tu, labda kamrekodia mkewe, tunao mti tunao, kwa sababu yeye mwanamume anamhusu nini? Tumefahamiana. Basi na siku moja tunaswali msikiti mmoja, kuna simu la kijana lile tekno kubwa lenye spika kubwa linapiga mziki wa nguvu, ikawa kama tuko kwenye baa. Sasa ikawa tufanye nini? Hakuna anayetokea mpya, na ule kijana ana ujinga, maana liko nyuma yake, lakini hasemi angalau navuta hatua moja nirudi nilizime. Ikabidi kwa hali ilivyo mziki kabisa, tuko ndani ya baa.
Na tuko msikitini, ikabidi nikatishe swala, ni haramu, lakini na ile inayotendeka imeizidi ile. Kwa hiyo nikenda lile nikaligusa, kuligusa likaleta mziki mwingine, na lina nguvu, ndo mnajua yale matekno makubwa. Nikaligusa tena, sijui nilizimie wapi, hamkaliki msikitini. Basi kuligusa pengine linaleta mziki mwingine, nikalitoa nje mbali huko. Tumefahamiana. Sasa ndiyo mambo kama hayo, bora simu yako zima, kwa sababu misimu mingine haina siri na hujui hata hicho ulichokirekodi kinasikilizika mbele za watu amla. Kwa hiyo ndo mtu anachukua janaeza, yuko mbele, simu lake linaimba tunao mti tunao, jambo ambalo halitakiwi litokee. Kwa hiyo wayukrahu lakhatu fiha, na inakuruhishwa kupiga makelele ndani yake wakati wa kuchukua jeneza. Watu wanatakikana waweko kimya ili walete fikra ya kile kifo na yaliyo baada ya kifo. Huyu jamaa alikuwa na pesa mpaka nyingine chafu, tumefahamiana, lakini leo anachukuliwa kwa nini? Kwa mabega. Huyu jamaa alikuwa fedhuli, huu keshaulisha watu wengi huyu kwenye misimu tofauti, lakini leo kachukuliwa juu ya mabega. Huyu jamaa na blugadi, huyu jamaa yeye anaendeshwa, alikuwa mkuu fulani mkubwa, leo anapelekwa kwenye mabega, gari yake ikawa ni ya majiti, hata agaiwe atasema siitaki, haina kasi, pale alipokuwa hai. Lakini vile vile watibauha binarin, inakuruhishwa, na wengine wamesema ni haramu, sababu inategemea ile hadithi kila mwanazuoni alivyoipa nguvu, kwamba yale makatazo kaachukulia ni tahrim au alkaraha. Sasa watibauha binari, na kuifuata hiyo janaeza kwa moto, watu wengine wakawa wako nyuma janaeza na wamechukua vyetezo, tumefahamiana, wakawa pengine sawa wanaingiza nini, udi au vitu vingine. Ela itakapokuwa kuzika ni wakati wa usiku, tusione sasa tochi na simu zipo na taa zipo, lakini kwa wenzetu ilikuwa hakuna vitu kama hivi huko nyuma. Sasa illa idha kana dafnu laila, isipokuwa ile kuzika itakapokuwa ni usiku, fala basa biwujudi dhawi, hapana ubaya wowote kupatikana mwangaza, hata mwenge utafungwa. Tumefahamiana eh? Kwa siku hizi tochi, simu watu watawasha kama imebidi ile kuzika ni wakati wa usiku. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo ni karaha kuifuata janaeza kwa moto, labda iwe watu wanakokwenda hawaoni, ndio imekuwa usiku, basi sio vibaya kufunga mwenge kwa ajili ya kusaidia nini, mwangaza, kama hakuna njia nyingine. Lakini vile vile watibau nisai, na ni karaha, ni karaha wanawake kufuata janaeza. Na hapa ndo pana ikhtilafu, wengine wanasema ni karaha kwa mwanamke kufuata janaeza, wala sio haramu, kwa sababu ndo kama tulivyosema, kuna kauli ya mmoja katika wana madhhab kijitihada amesema walioguswa na msiba sana wanaweza kufuata. Tumefahamiana eh? Ama pale itakapohakikishwa watafuata wanawake wari vijana, basi itakatazwa moja kwa moja. Kwa hiyo wanawake kufuata janaiza kuna hali mbili. Kuna wengine wamesema ni haramu, na hiyo kauli ndiyo ya wengi, na wengine wamesema ni karaha, kwa sababu hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Ummu Atiya anasema nuhina, sisi wanawake tumekatazwa anitibai janaizi, kufuata janaiza, walam yuzam alaina, wala haikuwekewa mkakati kwamba si ule ukatazaji uliokuwa mkubwa, lakini tumekatazwa. Tumefahamiana.
Kwamba anasema walam yuzam alaina, manake walam yujab walam yushaddad alaina fil man'i, haikutiliwa mkazo katika ile kuzuiliwa kwake, lakini kukatazwa tumekatazwa. Sasa wa idha shayyat almar'atu, msharihi anasema na mwanamke atakapolishindikiza janaeza allati yajuzu laha tashyi'u, ambalo linajuzu kulishindikiza lile msiba uliomgusa sana ule, taakharat anil janaza, atabakia nyuma huko kutokana na janaiza asichanganyike. Wa in kanat mashia, japo kawa na kwenda kwa miguu. Tumefahamiana malengo ni nini, asije akachanganyika na wanaume, kwa sababu mchanganyiko wa wanaume na wanawake, mchanganyiko wa wanaume na wanawake huu umeharamishwa katika sheria, kwamba wanafanya jambo la ibada alafu wakawa wamechanganyika, labda katika dharura zinazojulikana kule Maka kuzunguka Likaba, na pia wanawake huwa wanakuwa wakaidi tu, lakini huwa wanatakikana wapite kule pembeni pembeni, sababu kati huwa nguvu zinakuwa kubwa, lakini na wao huwa wanakuwa kaidi, lazima atake apite wanakopita wanaume. Lakini kiasili wanawake mzunguko wao unakuwa ule wa pembeni pembeni, ambako anakwenda kwa raha, mzunguko tu utakuwa mkubwa, sio ule wa kujichanganya mwanzo pale mzunguko wa mwanzo mwanzo wa chini ya Likaba au wakati. Ni bora wao wawe wanapita kwenye hafati kule pembeni pembeni. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo katika yale yaliyokuruhishwa na wengine wamechukua ukaraha huu ni wa haramu, ni kupiga makelele unapochukua janaiza, sawa iwe ni kwa kumdhikiri Mungu au kusoma Qur'ani, pia usipige makelele. Tumefahamiana eh? Hadithi iliyokataza hapa wengine wameichukulia hamalu ala alkaraha, wengine hamalu ala tahrim, wameichukulia juu ya ukaraha, wengine juu ya uharamu. Kwa hiyo ukirudi vitabu vingine utaona ni haramu. Tumefahamiana eh? Lakini msanifu huyu anasema ni karaha kupiga makelele, kwamba anatakikana mtu aende kimya kimya, hata ile Qur'ani asisome wala dhikri, akasema pengine la ilaha illa Allah. Ingawa ndo ikhtilafu ndogo ndogo zipo, lakini dhahiri ya hadithi ni hivyo, ni karaha, na wengine wamesema ni haramu, asisome Qur'ani wala asilete dhikri kwa sauti akarusha mawazo ya wengine. Asilete dhikri kwa sauti akarusha mawazo ya wengine, bali kimya kimya. Tumefahamiana eh? Bali kuna watu washabiki wa hilo wanaweza kupinga, lakini sisi tunasema hivyo kwa sababu ndo dhahiri ya hadithi. Janaiza lisifuatishiwe moto, labda moto huo ni wa dharura kama tulivyosema, ni mwenge wa kumirikia, ni wakati wa usiku na hapana njia nyingine, lakini haitakiwi janaiza kuchukuliwa kwa makelele, kwamba pengine watu nyuma wakawa wana bendera ya kinara au mbele wana bendera ya kinara, au kwa baadhi ya sehemu unaweza ukaona ujinga uliozidi, ujinga uliozidi, janaiza linachezewa koo. Hakuna katika Uislamu kitu kama hiki kwamba jeneza linachukuliwa, wengine wakawa kwa kulia, wako shoto, wanapiga koo au wanamdhikiri Mungu kwa sauti. Kitu hata kama kina thawabu, lakini kikifanyika sipo hukosekana thawabu na hupata dhambi mwenyewe. Tunafahamiana eh? Kusoma Qur'ani kuna thawabu kubwa, lakini kwa nini usisome chooni? Unatoa haja huku unasoma, na ndo Qur'ani imekatazwa kwamba kwa kule uliko hupati thawabu, utapata nini? Dhambi. Sasa hata iwe dhikri inakubalika na ndivyo ilivyo, lakini ukiifanyia sipo unapata dhambi. Kwa hiyo haikubaliki watu janaiza kulifuatishia dhikri za sauti wakiwa wako nyuma wala wako mbele, licha ya kuwa na bendera hizo mbali, lakini vile vile haitakikani kabisa Janaiza kulichezea, pengine maiti keshakoshwa tena liletwe hapa lichezewe, lizungukwe. Aha, ni mambo ya kijahili. Haina haja mtu mchana kweupe yeye kusema sioni. Hakuna utaratibu huu katika Uislamu kwamba janaiza litolewe lipigiwe koo kisa na sababu nini, alikuwa mwanachama. Basi kama kila mwanachama hii ndo hivyo, itafika wakati Waislamu wengine kwa maasi waliokuwa wakifanya wapigiwe uganga, au mnasema ziletwe ngoma za uganga. Muislamu yule hakuwa kafiri kwa sababu alikuwa akipiga ngoma, kama ukafiri kwa maneno mengine, lakini tujalie alikuwa akifanya maasi fulani, leo kesha kufa, basi tuje na magoma yetu tupige popo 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 popo, wazumari apigwe pyo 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 pyo, wa mpira labda watu wamzunguke wacheze mpira, sitakuwa ujahili unazidi, au mnasemaje? Kwa hiyo hayakubaliki haya, na mtu asijaribu kuleta hoja juu ya haki. Famadha ba'da alhaqi illa aldalal, kuna nini baada ya haki kama sikupotea? Kwamba lazima maiti achezewe, umeambiwa na nani? Na sote tunajua mambo yanayostahiki kufanyiwa maiti ya lazima: kukoshwa, kuutiwa ndani ya nini sanda, kumswalia na kumzika. Tena nini kuleta bid'a za wazi zisizo mashiko hata ya dhana. Mambo haya yameshamiri na yapo baadhi ya miji, lakini ndo tunasema hivi kwamba ni haramu, haikubaliki kabisa kulifuata janaiza watu wakawa na mabendera huku nyuma, au wanaleta adhkari za sauti, au wengine wako mbele la ilaha illallah, analeta adhkari ya sauti akiwa na mabendera mbele, au baadhi ya sehemu nyingine ndio hivyo, jeneza linapelekwa kaburini kuzikwa maiti, basi maiti anapigiwa koo. Yani mtu anafanya tu kama labda hii miji haina walimu wa kuyasemea haya, kwamba sio haya yasiingizwe katika dini. Au ndo hivyo maiti baada ya kuswaliwa kwanza akachezewe popo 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 popo. Hili silo. Na kama ndo kushindikizwa kwa kazi yake, basi tuwashindikize na wachezaji mpira, tulete mpira pale tuchezecheze kidogo, janaiza limewekwa. Na kama ni hivyo tu, wengine kazi yao ni nini? Kucheza ngoma ya pungwa. Basi na akifa huyu mtu wa pungwa, naye ndo tumshindikize kwa ngoma ya pungwa, itakuwa ndo tunafanya nini? Tumefahamiana, tunafanya mchezo uliokuwa ni wa haramu. Kwa hiyo hili lifahamike, maiti akesha kuswaliwa asipelekwe kabisa, tena asipelekwe kwenda kuchezewa. Watu nasubiri siku nyingine watacheza. Mtu kama ataruka na afike mbinguni, lakini isiwe kwenda kuruka kwa sababu pana janaiza. Tumefahamiana, eh? Kwa hiyo kwa darasa letu kwa leo tutaweka hapo. Ni maelezo, ni maneno mafupi aliyotumia msanifu huu, lakini marefu kimaelezo. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.